Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 18. Unasema, Mungu akasema, si vyema mtu huyu aishi peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo jambo hili ni jambo takatifu la kimungu kabisa. Mahali ambapo vijana wawili wanapoungana pamoja ni baraka kwa Mungu, baraka kwa kanisa na baraka kwa wazazi pamoja na jamii. Mbele yetu leo hii tuna Gaspar pamoja na Veronica wanakwenda kutangaza uchumba wao na hatimaye kufikia siku ya ndoa yao. Ni baraka kubwa sana mbele za Mungu. Kama kanisa tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kama tunavyowaona ndugu zetu hapa, Gaspar pamoja na Vero wanapendeza kweli kweli. Bwana Gaspar pamoja na Veronica, hebu sasa geukianeni. Geukianeni. Gaspar geuka kulia kwako, Vero geuka kushoto kwako. Tazamani. Wow. Mtazamani. Yes, yes, yes. Wow. Bwana Gaspar, una kitu gani ambacho kinadhihirisha kwamba kweli umedhamiria kumuoa Veronica? Una ishara gani? Una kitu gani ambacho ni ishara ambacho unaweza ukasema hiki mchungaji ndio ishara ya kwamba nimedhamiria kumuoa? Wow. Hebu nione bwana. Wow, inapendeza kweli kweli. Sawa. Basi utakwenda sasa kushika mkono wake. Veronica, toa mkono wako vizuri kabisa unaotakiwa uvishwe pete. Aha, inua mkono wako juu. Aha. Vero, unaweza kumpatia mkono wako sasa wa pete ili aweze kukuvisha. Wow. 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 Wow, inapendeza kweli kweli. Wow. Wow, inapendeza kweli kweli. Wow. Wow, makofi tafadhali. Wow, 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 inapendeza kweli kweli. Wow, wow, wow. Basi kwa alama hii ya pete naomba mshike mkono. Aha. Tutakwenda kuwabarikia kwamba Mungu awatunze mpaka kufika siku yenu ya ndoa na Mungu awasaidie. Okay? Sawa, basi tuombe. Baba Mtakatifu, tunawaweka watoto wako hawa mikononi mwako. Tazama, Bwana Gaspar pamoja na Veronica wamepatana katika patano hili takatifu kwamba siku moja waweze kufunga ndoa. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nao na uwasaidie, uwatunze, uwalinde, wape afya njema hata kuweza kuifikia siku hiyo salama wakiwa na afya njema. Tumeyaomba haya katika jina lako tukufu. Amen. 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 Kuanzia sasa ninyi ni wachumba halali, na ndugu wa shirika mtakapowaona wako pamoja mahali, basi ni katika harakati za kupanga maandalizi yao ya harusi. Kwa hiyo msiwatilie mashaka. Mungu awabariki sana. Wamefanya mambo haya hadharani, ni jambo la kimungu na Mungu awabariki sana. Amen.